Uchaguzi unafanyika kwa mujibu wa katiba ya nchi. Ukisema unaahirisha, unazuia uchaguzi, maana yake unaenda kuvunja katiba. Hawa hawatakiwi yani imetajwa kwamba mbunge atakaa miaka 5. Kwa nini mpe miaka 6? Kwa nini mpe miaka 5 na robo? Rais atakaa miaka 5, madiwani atakaa miaka. We ni nani wa kutengua hiyo katiba? Alafu siku zote unasema tunataka katiba, kumbe hata katiba huijui. Unataka kuvunja katiba, na uchaguzi upo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jana niliwaambia mapema kwamba mnaota ndoto, ni kama mtu unafikiri uko Ulaya, kumbe baadaye asubuhi ukiamka huko kijijini Mvomero. Kwa sababu mtani wangu yule anaweza kuwa anaota usiku kwamba amefanikiwa kuzuia uchaguzi na kwamba yeye anatangaza, kumbe baadaye anaamka bado yuko Tegeta nyumbani kwake. CCM oye! Kwa hiyo tuendelee, na ndio maana nimekuja hapa kuhamasisha uandikishaji ili tuweze kushinda uchaguzi kwa kishindo. Lakini kupitia kampeni zao tumeweza kujua Chadema ilivyo. Kumbe bwana ni watoaji rushwa kweli kweli. Maana video tulikuwa tunaona vyooni wanagaiana, asema mimi hujalipa, ndio tukajua, tukaanza kujua mambo mengi. Kumbe Chadema bwana chaguzi zao zimegubikwa na rushwa. Tukajua kumbe Chadema wanadharauliana, tukajua kumbe Chadema wana ubaguzi. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, na mnyukano wao haujawaacha salama mpaka sasa. Kwa hiyo Chadema ni chama dhaifu sasa hivi. Nimesikia akina Mchome wanaanza kuhoji kamati kuu hii si halali, katibu mkuu hajateuliwa kihalali. Sasa sisi hatujasema sie, kasema mwanachama wetu, na wao wamemtishia, kashughulika na wewe. Sasa tukajua kumbe chama hiki pia demokrasia nayo sio. Kwa hiyo kuna bundi yupo ndani ya Chadema. Kwa hiyo wanataka kuficha matatizo yao kwa kusema no reform, no election. Nataka niwahakikishie wana CCM na Watanzania, mabadiliko mengi sana yamefanyika. Hawana hoja, ndio maana nasema ni porojo. Naomba niwatajie baadhi ya mabadiliko yaliyofanyika. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu. Baada ya kusikia maoni ya wadau kufanyike marekebisho ya sheria ya uchaguzi na tume ya uchaguzi, kwa sasa twendeni na marekebisho, kwa sababu katiba mpya sio jambo la mara moja. Katiba inahusisha wadau wengi, haki za binadamu, wafugaji, makundi mbalimbali, mambo mbalimbali. Lakini hawa katiba mpya wao ukiwaambia wanaangalia uchaguzi tu. Kwa sababu basi tufanye, maana kama ni katiba mpya, je, tunaanza mpya kuandika au tunaenda kwenye rasimu ya Warioba au ile iliporekebishwa na baada ya bunge? Mjadala ni mpana, na nataka nitumie nafasi hii kusema CCM ipo tayari kwa katiba mpya, lakini tukubaliane tunaanzia wapi na ni muda gani. Katiba sio kama unaweza tu kusema kama unavyopika ugali, umeinjika maji, unga, pika ikakamilika. Na Chadema wanaamini kama katiba unaweza kutengeneza ndani ya siku 3. Katiba ni jambo kubwa sana katika nchi, linahusisha haki za binadamu, haki za makundi mbalimbali, mambo mengi, na wadau ni wengi, sio vyama vya siasa tu. Kwa hiyo tutakapokuja kukubaliana namna ya kwenda huko mbele, tuko tayari, lakini mabadiliko yaliyokwisha kufanyika baada ya kupelekwa bungeni, kamati ya bunge ya sheria ilipokea maoni ya watu 1702 na Chadema walipoona huko wameshindwa, walikimbilia bungeni kwenda kwenye kamati kutoa maoni yao. Ukaingizwa mswada bungeni, tukapata sheria mbili kubwa, sheria Ya Tume Huru ya Uchaguzi. Zamani ilikuwa inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa itaitwa Tume Huru ya Taifa ya, na uhuru wake unatokana na taratibu za kuwapata wajumbe wenyewe. Zamani rais alikuwa anateua tu wajumbe wa tume. Sasa hivi kwa mabadiliko ya sheria watu wataomba kwa sifa. Kutakuwa na kamati ya usaili. Hiyo kamati mwenye itakuwa na jaji mkuu wa Tanzania, jaji wa Zanzibar, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na wajumbe wengine. Kamati ya usaili, ile kamati ya usaili ndiyo ambayo itapeleka mapendekezo ya majina. Kama kumpata mwenyekiti wa tume, anapeleka majina matatu, rais achague, na wajumbe wa tume atapatikana makamu mwenyekiti na wajumbe wengine. CCM itatoka na ilani itakayokonga nyoyo za Watanzania. Chama hiki ni kikubwa, chama hiki ni sikivu, hakitokurupuka katika ilani. Tumefanya utafiti na tutakuja na mambo muhimu kwa maendeleo ya Watanzania. CCM itawaletea wananchi wagombea safi wanaokubalika. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda atatangazwa ameshinda. Lakini na ahadi za CCM kuelekea katika uchaguzi kwamba tutakuja na ilani nzuri itakayokonga nyoyo za Watanzania. Tutafanya kampeni za kistaarabu, lakini tutahakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na Mungu awabariki sana.